إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunawajibika sisi Waislamu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala mara nyingine kwa kutujalia kuipata Ramadhani ya mwaka 1447 sawia mwaka 2026. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika Suratul Baqara, atuambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sisi saumu kwetu ni faradhi. Saumu ni ibada moja, lakini ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani kuna ibada tano Muislamu atakaniwa azichunge sana, na ibada kama hizi zitekelezwe kama vile tulivyofundishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kama vile tulivyohusiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia kutiba alaykumus siyam, kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Huyu mwenye kufunga si yule mwenye kufunga kula na kunywa peke yake. Mwenye kufunga ni yule mwenye kufunga macho yake asiangalie haramu, afunge mdomo wake asizungumze na makosa, auchunge mkono wake usidare cha makosa, na achunge mguu wake usimpelekee ama mguu kama ule usiende mahali ambapo kwamba hauruhusiwi kuenda mahali kama pale. Mmoja katika wanazuoni aitwa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Al-Wabil as-Sayyib min Kalim at-Tayyib ametuelezea kuhusu huyu mwenye kufunga alipotwambia as-saimu huwa alladhi sama jawarihahu 'anil atham. As-saimu, mwenye kufunga ni yule aliyofunga viungo vyake visitende vya makosa. Na viungo kama hivi wakati Muislamu anavyovihifadhi mchana, anatakaniwa viungo kama hivi avihifadhi usiku, kwa sababu mchana wa Ramadhani na usiku wa Ramadhani ni mmoja, hauna tofauti. Ndio maana utapata makosa ya Waislamu wengi, wao hufunga mchana tu, ikifika usiku Muislamu hufanya yale anayotaka kuyafanya. Kama vile tulivyohifadhi viungo vyetu asubuhi, tutakaniwa vile vile viungo vile tuhifadhi usiku, kwa sababu usiku wa Ramadhani na mchana wa Ramadhani ni sawa. Kwenye usiku wa Ramadhani Mwenyezi Mungu ameturuhusu kula, kunywa, Kufanya kitendo cha jimaa na vitu vinginevyo usiku wa Ramadhani. Mchana wa Ramadhani Mwenyezi Mungu ametuambia la ni imsaki, ni Muislamu kufunga. Ina maana kama vile ulivyofunga mchana na usiku vile vile kuna vitu watakaniwa uvifunge. Ndio Ibn Qayyim akatwambia as-saimu huwa alladhi sama jawarihahu 'anil atham. Muislamu akifikiwa na usiku na jioni akiyafanya mambo ambayo kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkataza kuyafanya mchana akayafanya usiku, huyu Muislamu huwa bado hajafunga. Ndio Ibn Qayyim akasema walisanahu 'anil kadhibi, lazima uchunge ulimi wako usizungumze urongo. Ulimi kuzungumza urongo unauchunga mchana na usiku vile vile lazima utauchunga. Wa batnahu 'anit ta'ami wa sharabi, tumbo lako huli wala hunywi. Ikiwa mchana umezuia tumbo lako usinywe na wala usile, na usiku vile vile cha haramu hufai kukila, na cha haramu hufai kukinywa, ni pombe, ni bia, ni vinginevyo vote. Kwa sababu gani? Kwa sababu Muislamu anapoingiliwa na mwezi mtukufu Ramadhani, huwa ule mwezi mtukufu Ramadhani unaingiliwa na mchana na usiku. Kisha akasema fayukhriju kalamahu kullahu nafi'an salihan, atakuwa huyu Muislamu yuko katika kipimo kizuri. Kwa hiyo jambo la kwanza tunapokuwa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, ni lazima Muislamu ahifadhi saumu yake, asiichafue saumu yake na jambo lolote. Ibada ya pili muhimu tukiwa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani na ibada ya qiyamul layl, ambapo kwamba sisi huita salatu tarawih. Qiyamul layl ni jina la kuitwa qiyamul layl, kisimamo cha usiku. Tukisali baada ya isha, kwa sababu ni tarwih, kwa kule kusali mbili mbili kupumzika ndio huitwa tarawih. Tukienda tukipumzika, tukiamka usiku huitwa ni salatu tahajjud. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa minal layli fatahajjat bihi nafilatan lak. Muislamu anapokuwa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, ibada ya qiyamul layli atakaniwa asikose, ima kusali baada ya isha au Muislamu awe na nia kuamka usiku, kwa sababu ibada ya saumu na ibada ya qiyamul layl Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameziweka ni ibada mbili zaenda pamoja. Zimeenda pamoja vipi? Pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotuambia man sama ramadhana imanan wa ihtisaban, kisha Mtume akatuambia wa man qama ramadhana imanan wa ihtisaban. Ina maana saumu haikamiliki mpaka ipatikane na qiyamul layl. Mtume huko akatuambia man sama ramadhana, na huko akatuambia wa man qama ramadhana, kisha hadithi nyingine akasema wa man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban. Zote thawabu zake ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, kuonesha kwamba hizi ni ibada ambazo kwamba lazima ziende sambamba. Unapofunga mchana lakini usiswali tarawih, ina maana ibada yako kidogo itakuwa ina upungufu, kwa sababu Mtume atuambia man sama ramadhana wa man qama ramadhana. Kukamilika saumu inakamilika na ibada ya swala, na kukamilika ibada ya swala ya sunna inakamilishwa na saumu. Angalia hapa, lazima tutapata hikma kubwa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotufundisha katika dini kama hii. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Muislamu anaweza kujiuliza, kwa nini mimi asubuhi mzima na mchana mpaka jioni nimefunga, mwili wangu umedhoofika, sina nguvu, ikifika usiku naambiwa kwamba watakaniwa uswali tarawehe. Kiilivyo Na tulivyozoea kibinadamu ya kwamba Muislamu anapofanya jambo la kumchokesha, akimaliza kuchoka yotakaniwa pumzike. Nimefika jioni nahitajika nipumzike, lakini ikifika jioni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambia waman qama ramadhana imanan wa ihtisaban. Kwa nini asiniambie kwamba funga alafu usiku si lazima kusimama? Lakini baada ya mimi kufunga kuchoka, usiku anaambia kuna ibada ya qiyamul layl. Mmoja katika wanazuoni aitwa Ibn Rajab Al-Hanbali katika kitabu chake Lataif al-Ma'arif asema, wa'lam, najua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibada mbili hizi kuziweka pamoja. Ibada ya kwanza faradhi, ya pili sunna. Ibada faradhi gani? Ibada faradhi ni kufunga, na ibada ya sunna ni ibada ya qiyamul layl. Kwa ibada ya faradhi imewekwa na qiyamul layl, sunna na faradhi zimewekwa sehemu moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu faradhi haisimami mpaka kwa sunna, na sunna haikamiliki mpaka kwa faradhi. Kwa hiyo Muislamu asione kwamba ameonewa ama amepatiwa jambo ambalo kwamba nzito, kwa sababu funga yetu mpaka ikifika jioni huwa tayari tumehalalishwa kula na kunywa. Baada ya isha sasa twatakaniwa kuikamilisha ile funga ambayo kwamba tumeifunga mchana, twasimama usiku sasa, kama kumwambia Allah, zile funga tuliyofunga mchana huenda kutakuwa kuna upungufu, twaikamilisha na hii sunna. Ndio maana hakuna ibada yote ya faradhi isipokuwa kabla yake na baada yake kuna sunna. Swala ya dhuhuri tuna kablia na baadia. Swala ya alasiri tuna kablia. Swala ya magharibi tuna kablia na baadia. Swala ya ishai tuna kablia na baadia. Kwa nini hizi sunna zimewekwa kabla ya faradhi na sunna zingine zimewekwa baada ya faradhi? Kumaanisha kwamba hizi faradhi kunapopatikana upungufu zinakamilishwa na ile sunna. Sasa na ibada vile vile, ibada ya saum, ikiwa kuna upungufu yakamilishwa huku mbele. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Abi Huraira radhiyallahu anhu asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, raghima anfa rajulin, ameangamia na amepoteza muda wake mtu ambaye kwamba ameingiliwa na Ramadhani, thumma nsalaha, kisha ile Ramadhani ikaenda zake, kabla an yughfara lahu, kabla mtu kama huyu hajasamehewa. Amepata hasara Muislamu. Kwa nini amepata hasara? Kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiyo mwezi wa kusamehewa. Twasamehewa wapi? Twasamehewa kwenye saumu zetu. Mtume alipotwambia man sama ramadhana ni imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, ya kwanza kufunga. Kisha Mtume akatwambia tena wa man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sasa Muislamu anapoingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani ukamalizika pasina kusamehewa, basi Muislamu kama huyu humpata hasara. Ni kama Muislamu kuambiwa nenda mahali fulani kagawanyiwa chakula, Muislamu akaenda, lakini ikawa pale panapogawanywa chakula ikawa kuna minye minye kidogo mpaka uwe na nguvu. Akitoka pale Muislamu hasemi kwamba mimi sikujaliwa chakula leo kupata, lakini mwenzangu ampata. Atasikitika moyo wake. Kwa nini wasikitika? Utasikitika kwa sababu umeambiwa kuna kugawanywa chakula, lakini kile chakula hukikipata. Na vile vile ni masikitiko kwa Muislamu iwapo ameingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisha mwezi mtukufu wa Ramadhani ukamalizika pasina kupata ghufranu dhunub. Hii ni hasara kubwa.
Kwa sababu wengi leo katika Waislamu hufunga Ramadhani kiada, hatufungi Ramadhani kiibada. Kwa sababu Ramadhani kuna kufunga kiada na kuna kufunga kiibada. Kufunga kiada ni kufunga tumezoea tufunge kula na kunywa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini kufunga kiibada ni kwamba Muislamu anapofunga asile wala asinywe, vile vile ajitahadhari viungo vyake visitende maharamu. Ndio maana kufunga kiada leo Muislamu anaweza kufunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini swala ya dhuhuri asiswali, swala la siri asiswali, swala mpaka yeye kuswali swala yake yeye huja kuswali magharibi tu na isha. Akisikia adhana iko nyumbani, ndio atatoka mbio aje msikitini afungue saumu, atoke katika saumu, kisha akimaliza salatul maghrib aende zake. Hii ni saumu ya kiada, wala si saumu ya kiibada. Saumu ya kiibada ni Muislamu baada ya kufunga aangalie ni jambo gani natakaniwa nilitende la ibada ili saumu yangu ipande. Kwa sababu saumu ambayo kwamba sisi tunaifunga hatuko katika daraja moja, tuko katika daraja tofauti tofauti. Kuna Muislamu ambaye kwamba atafunga saumu, yeye saumu yake ikifika jioni anaambiwa umepata kamili. Kuna mwingine naye atafunga kuanzia asubuhi, ikifika jioni aambiwa kwamba umpata nusu ya ile saumu. Kuna wengine watakaopata nusu, kuna wengine watakaopata robo, kuna wengine watakaopata thumuni, kuna wengine watakaopata sudusi. Kila mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia ujira wake kulingana na ile saumu aliyofunga. Waliyadhu billahi, kuna wengine wakifikiwa jioni waambiwa wewe saumu yako ni habaa manthura, hauna lolote. Afanya nini? Atenda nini? Ama kuna jambo lolote hapo kwamba lenye kuharibu ile saumu yake, maskini hajui, akaja akalitenda, kumbe ni moja katika mambo yenye kumharibia saumu yake, na yeye Muislamu hajui. Sasa ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ampata hasara Muislamu la yoyote atakayeingiliwa na Ramadhani kisha Ramadhani ikaenda zake pasina kusamehewa, huyu Muislamu ampata hasara. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika masala ya qiyamul layli akatupatia bishara kubwa sana. Bishara hii lau Muislamu atakuwa nayo katika maisha, basi Muislamu hapati tabu. Kwenye qiyamul layl Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupatia bishara adhim, bishara kubwa. Na Muislamu akisikia bishara kubwa tuliyopatiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usione ni bishara ndogo. Bishara yenyewe ni hadithi aliyopokea Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotuambia, man qama ma'a al-imam hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu layla. Hadithi aliyopokea Imam An-Nasa'i, vile vile Abu Daud na Ibn Majah na Imam Ahmad katika musnad yake. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qama ma'a al-imam, Muislamu yote atakayesimama na imamu akaswali salatu tarawih, wakasimama pamoja wakaswali salatu tarawih, yupo nyuma ya imamu hata yansarifa, mpaka imamu amalize kuswali salatu tarawih, ikiwa ni salatu tarawih peke yake ama kuna na witri baadaye, akamaliza na imamu mpaka imamu akatoka katika swala, kutiba lahu qiyamu layla, Muislamu huyu yuandikiwa katika daftari la thawabu yake, thawabu zake kama amesimama usiku mzima yafanya ibada. Usimama tarawehe labda dakika 45, jisaji moja, jisaji moja na nusu, ama masaa mawili, vovote utakaposwalishwa na ule imamu.
Imamu akimaliza salatu tarawih, thawabu zako waandikiwa kama umesimama usiku mzima, na wala hukusoma usiku mzima, umesimama masaa machache tu, madakika machache. Hii ni bishara kubwa. Lau Muislamu ataikubali bishara hii kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi Muislamu kama huyu atakuwa hana tatizo ndani ya dunia kama hii. Kwa sababu mara nyingi, Sheikh marhaba, kwa sababu mara nyingi Muislamu huangalia jambo ambalo kwamba litakompatia faida katika mambo yetu ya kidunia. Tukiambiwa kwamba ukitoa pesa fulani kuwekeza mahali fulani, basi ile pesa itakuwa ni maradufu. Kila mmoja atakuwa ana hamu kuwekeza pesa zile katika biashara ambayo kwamba aliambiwa ukitoa pesa hizi kwa katika biashara fulani, basi utapata faida kiasi fulani. Kila mmoja atakuwa na hamu katika jambo hilo. Lakini mara nyingi katika mambo ya ibada hakuna Muislamu anaotaka kwamba yeye atapatiwa, kwa sababu akili zetu mara nyingi sisi tumeziweka ya kwamba mimi kufanya jambo fulani mpaka nione hichi kiko hapa. Lakini hili ni jambo ambalo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilolitaja katika hadithi, tena ni hadithi sahihi ambayo kwamba haina shaka. Lakini matatizo ama majanga tuliyopata sisi Waislamu ni kufundishwa mambo ambayo kwamba hayako katika dini. Ama mtu akaambiwa kuna jambo fulani fanya na kumbe haliko, ama akahimizwa. Mfano katika salatu tarawih utapata misikiti mingi watu wakimaliza kuswali salatu tarawih hawaswali witri pamoja na imamu, kila mmoja hutoka msikitini. Ukimuuliza, ndugu yangu waenda wapi wewe, mbona utoka msikitini? Akwambia, mimi usiku nitaamka qiyamul laili, nitaswali, kisha witri yangu nitaiweka usiku. Hivi ndivyo tulivyozoea sisi Waislamu wengi, lakini tumekuja kusahau ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuahidi thawabu ya qiyamul laili, kisimamo cha usiku, kulipo usiku mzima mpaka imamu amalize swala, kumaanisha imamu mpaka amalize na wewe salatul witri. Sasa mimi nishaswali witri, je, usiku nikiamka naruhusiwa kuswali tena qiyamul laili? Naam. Kuna shida gani? Ukiswali witri, witri ni moja. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema la witrani fil layl, hakuna witri mbili usiku. Ukiswali witri pamoja na imamu una uhakika, ama ikiwa una shaka, ukiamka usiku witri yangu itakuwa vipi? Haina haja, ushaswali witri, ushamaliza. Ukiamka qiyamul layli, swali unavyotaka, witri yako ushaimaliza. Lakini utapata misikiti mingi watu wakimaliza tarawih kila mmoja hutoka, ama wengine waweza wakaswali na imamu lakini waswali kimtego mtego. Atakuja kuswali msikitini lakini asema kwamba kawaida raka ya kwanza huwa ndefu, kwa wacha imamu kwanza aanze kuswalisha, akifikia karibu na rukuu ndio utaona Waislamu huenda mbio, huwa ile raka. Haya matatizo haya tunayo sisi katika misikiti mingi, lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thawabu tulizoahidiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Muislamu atakayeswali pamoja na imamu mpaka imamu akianza na wewe uanze. Hizi ndio thawabu tulioahidiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini imamu akianza, ikiwa uko nyuma umekaa, uongoje imamu awe karibu na rukuu ama rukuu ndio uje mbio uiwahi swala, utakuwa bado ile swala hujaiwahi. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia maqama ma'al imam, ile maa ni pamoja.
Labda kibahati mbaya iwe una dharura baada ya salatul isha, umetoka kufanya dharura zako, ukija msikitini imamu yuko kwenye rukuu na wewe ukamuunga, ile dharura imekutetea. Lakini hauna dharura, uko ndani ya msikiti ama uko nje ya msikiti, ama hauna dharura yote, labda umepumzika tu, waongoja imamu afike mahali fulani na wewe ndio muunge. Ukimuunga ukitoka msikitini wasema kwamba na mimi nimeswali salatu tarawih. Salatu tarawih bado hujaikamilisha. Salatu tarawih inakamilika na imamu akianza na wewe huwa uko pale. Hii ni ibada ya pili Muislamu atakaliwa aishike sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hatuambiwi kwamba tushikamane sana na faradhi? Kwa nini? Kwa sababu tunajulikana kwamba faradhi tumeishika moja kwa moja. Hakuna mtu atakayekwambia wewe, hakuna mtu atakayekwambia kwamba Muislamu atakaniwa uswali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani vipindi vitano. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile swala imeingilia na mwezi mtukufu wa Ramadhani tilqaiyan, moja kwa moja, haina haja waambiwe ukifunga ni lazima uswali. Kwa sababu leo Muislamu akifunga kisha akawa haswali, huyo atakuwa bado hajafunga. Kufunga kwa Muislamu mpaka awe yafunga na huku kunatekelezwa ibada ya swala, kunatakaniwa kutekelezwa ibada ya swala. Muislamu akifunga ibada ya swala asitekeleze, atakuwa bado huyu Muislamu hajakamilisha funga yake. Kabla ya faradhi ya funga, sisi tuna faradhi yetu ya kawaida, faradhi ya swala. Ikiwa hii swala Muislamu bado hajaikamilisha na hajaisimamisha vizuri, basi ile ibada yake ya funga atakuwa haina haja nao kufunga. Afadhali hauna haja kufunga, kwa sababu sisi tulivyofundishwa na tunavyojua ya kwamba Muislamu yote ikiwa haswali, huyu huwa si Muislamu. Muislamu yote ambaye kwamba haswali huyu hajakuwa Muislamu. Ndio maana hatuambiwi ni lazima ukiingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani uswali vipindi vitano. Vipindi vitano viko kawaida na tuvijua, lakini waambiwa kwamba ukiingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani baada ya kufunga asubuhi mpaka jioni, watakaniwa basi usimame qiyamul layl ili ukamilishe ile funga yako ya mchana ulioifunga. Ibada ya tatu ambayo kwamba ni ibada muhimu Muislamu atakaniwa aishike sana ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani ni ibada ya kusoma Qur'an. Ukifungua katika Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hakuna ibada ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani kama ibada ya kusoma Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia katika Suratul Baqara, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutwambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi sadaqat? Kuna sadaka, kuna kulisha maskini, kuna kutoa zaka, kuna kuamrishana mema, kukatazana maovu. Hizo ibada zingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutajia, lakini atuambia kwamba shahr Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Ina maana ibada ya Qur'ani yatakaniwa ifanywe kwa uwepesi na kwa haraka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifundishwa na Jibril alayhi salam Qur'ani kwa kila Ramadhani. Kisha Jibril akimfundisha mara moja, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ile mara alofundishwa alikuwa anaikariri saa zote akiisoma. Kule kuisoma kwake ni kumaanisha kwamba Muislamu ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani atakaniwa aisome sana Qur'an. Lakini Qur'an isisomwe kimayaka na kwa kumaliza, kwa sababu Waislamu wengi Husoma Qur'ani, lakini wengine husoma kwa kumaliza, hawasomi kwa kuijua ile maana ya Qur'ani, wasoma ile kumaliza tu. Mimi ukiulizwa leo soma juzu ngapi, sema mimi alhamdulillah leo nimesoma juzu 2, wengine juzu 3, wengine juzu 5, wengine juzu 7, wengine juzu 10. Wallahi ni khairi kubwa hii kwa Uislamu ambao kwamba wanasoma sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani Qur'ani. Wallahi ni khairi kubwa, lakini khairi hii yatakaniwa twende nayo khairi kama hii, kama vile tulivyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma Qur'ani, kana yaqrauha aya aya, akisoma aya kisha akisoma aya nyingine. Hikma yake ni kwamba unapoisoma aya utakuwa unaijua tafsiri yake, kisha unaunganisha na aya nyingine. Lakini ikiwa tutasoma kwa kisimamo kimoja haraka haraka aya 5 kwa mara moja ama aya 6 pasina kuzifahamu, takuwa bado hatujaifahamu malengo ya Qur'ani, kwa sababu lengo la Qur'ani kusoma kwako ni kukubadilisha maisha yako. Hii ndio lengo la Qur'ani. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abdullah bin Amr bin As, la yafqahu man qara'ahu fi aqall min thalathi. Katika hadithi aliyopokea Abu Daud asema kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abdullah bin Amr bin As, yule ambao kwamba ataimaliza Qur'ani chini ya siku 3 basi hawezi kuifahamu Qur'ani. Kuna wengine walillahi alhamdu kwa siku anasoma juzu 15, ni khairi kubwa. Siku ya pili juzu 15, kwa siku mbili ashamaliza msahafu. Lakini mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyofundisha Abdullah bin Amr bin As alipomwambia la yafqahu man qara'ahu fi aqalli min thalath, yoyote atakayemaliza Qur'ani chini ya siku 3 basi huyu wa bado hajifahamu Qur'ani. Kwa sababu kumaliza kwako Qur'ani chini ya siku 3 ni lazima uisome kwa haraka. Na Qur'ani haikuteremshwa kusoma kwa haraka, Qur'ani iliteremshwa mtu kuisoma kwa kuifahamu. Umesoma alhamdulillahi rabbil alamin, ni lazima uifahamu ile alhamdulillahi rabbil alamin yamaanisha nini? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yamaanisha nini? Ndio maana utapata katika hadithi sahihi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma alihifadhi suratul Baqara katika miaka 8. Leo ni kheri kubwa vijana wetu kupata kwa mwaka mmoja, miaka 2 mtoto ashamaliza Qur'ani. Wallahi ni kheri kubwa, walillahi alhamd. Na tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuzidishie neema kama hizi. Hii ni neema kubwa, walillahi alhamd. Lakini ukiangalia mafundisho ya masahaba utampata Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma alimaliza kwa suratul Baqara peke yake kwa muda wa miaka 8. Ina maana alikuwa yusoma peke yake, alikuwa yusoma sura, alikuwa yusoma aya aya. Na akisoma aya huwa anaangalia vitu vitatu ama vitu vinne. Aya kuna jambo liloamrisha, lazima ajiamrike nayo. Katika aya kuna jambo ambalo kwamba amekatazwa, ni lazima ajikataze. Katika aya kuna hukumu, ni lazima ile hukumu aijue. Katika aya kuna masaili yanayofungamana na tajwid, ni lazima ile tajwidi itoke mahali pake. Lakini alhamdulillah rabbil alamin, umeisoma ndiyo Qur'an, umesoma aya, lakini kweli Mwenyezi Mungu alitufundisha kusoma alhamdulillah rabbil alamin? Ni alhamdulillah. Kwa nini tunasema alhamdulillah? Kwa sababu kila harufu yatakaniwa itoke mahali pake, na kila harfu ikitoka mahali pake ndio ujira wa Qur'ani unapolipwa vile ulivyoisoma ile Qur'ani. Wala Muislamu aseme kwamba mboni hapa kidogo kuna ugumu. Hakuna ugumu. Ni kama bosi kumpatia mfanyikazi ama wafanyikazi wapate kibarua fulani. Mmoja amefanya kama vile alivyoamrishwa na bosi, mwingine naye Amefanya lakini kidogo ilikuwa kuna upungufu. Mwingine naye amefanya upungufu wake ulikuwa ni mwingi zaidi. Mwingine naye amefanya ili kuonekana tu amefanya, lakini hakufanya kama alivyoamrishwa. Kihali ya ubinadamu, yule tajiri akija kiangalia kazi ya huyu na kazi ya huyu na kazi ya huyu, akisema kwamba wewe umefanya kama nilivyokuamrisha, ujira wako ni huu kamili. Wewe umefanya lakini kidogo umekosa mali fulani, pesa zako sikupati kama huyu wa kwanza, nitakupunguzia kidogo. Na wewe nao umefanya lakini hukufanya kama ule wa pili na wa kwanza, basi pesa zako kidogo zitapungua. Unaweza kumlaumu yule bosi aliyopunguza zile pesa? Huwezi kumlaumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu umefanya lakini hukukamilisha vile alivyokuambia ufanye, amekupunguzia kidogo. Sasa na hivi nao ndipo katika ndani ya Qur'ani Uislamu anaposoma, ukisoma kama ulivyoamrishwa unapatiwa kamili, ukisoma kinyume na vile ulivyoamrishwa unapunguziwa. Ukisoma, yani kila unapoisoma ile Qur'ani ndio ujira wako unaenda kulingana na kile kisomo. Ndio maana ukapata kuna baadhi ya Waislamu wengine wakisoma Qur'ani kuanzia wana khitma wao wanahitimu kwa kila mwezi, lakini kuna baadhi za sura wakifika wao hawasomi. Ikifika Suratul Kahfi na wale waliozoea kumsomea maiti Suratul Yasin, hizi sura mbili Waislamu wakifika katika Qur'ani hawazisomi. Ukimuuliza kwa nini Suratul Kahfi umeiruka umeenda katika Suratul Maryam, akwambia hii Suratul Kahfi ni ada yangu kuisoma kile Ijumaa, sasa haina haja kuisoma. Na Suratu Yasin nao hii nimezoea kila mtu akifa naenda kumsomea Suratu Yasin. Nani anakuambia Suratu Yasin ukimsomea umsomee maiti? Suratu Yasin haisomei maiti, wala hakuna aya ambayo kwamba maiti anasomewa. Lakini ndivyo tulivyozoea kwamba Suratul Kahfi isomewe na mtu akifika Suratu Yasin asome. Na akifika sura za chini zile za juzu amma chini chini, mtu aweza kusoma lilafi Quraish ila hii najua achana nao hata shaifati. Bismillahir Rahmanir Rahim, araita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi. Hii hata juzi ilitolewa na darasa msikitini kuanzia mwanzo mpaka mwisho inajua tafsiri yake. Bismillahir Rahmanir Rahim, inna a'tainaka. Hii ndogo sana hii, hata ni babaishi sana. Bismillah, qul ya ayyuhal kafirun, kuanzia hapa mpaka kuna binas, hizi zote atakuwa nazihifadhi hifadhi kila siku. Kwa hiyo Muislamu anapoifungua ile Qur'ani, kuna baadhi za sura zina upungufu, haikamiliki. Kisha Muislamu huyo ukimwambia umaliza hatma ngapi kwa Qur'an mwezi, akwambia mimi nishamaliza hatma nyingi. Na kumbe usomaji wake wa Qur'ani ndivyo hivi kama tulivyoelezea. Sasa Muislamu huyu huwa bado hajaisoma Qur'ani kama vile tulivyoamrishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hizi ni ibada tatu ambazo kwamba Muislamu atakaniwa ashikamane nazo sana ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Na kwa haya machache Mwenyezi Mungu ajalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hapa tuna Sheikh Naaman Abu Bilal, ikiwa kuna ziada yokamilisha. Ha? Allah ibarik fik. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل صلاتنا، ربنا تقبل صلاتنا، ربنا تقبل ركوعنا برحمتك يا الراحمين. اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين برحمتك يا الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.